Mwezi Oktoba ni mwezi wa kimisionari. Kwa njia ya ubatizo tunashiriki ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, yaani unabii, ufalme na ukuhani. Tunaalikwa kuweza kutangaza habari njema kwa kila kiumbe. Kwa njia ya ubatizo tunatumwa kuwa wamisionari wa kuweza kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno na matendo yetu. Na Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ndiye msimamizi wa kazi zote za kimisioni, ambaye kumbukumbu yake hufanyika kila mwaka tarehe 1 Oktoba. Kwa maombezi ya mtakatifu huyu Teresa Mtoto Yesu, msimamizi wa misioni, atusaidie tuweze kuwa wainjilishaji hodari na tuweze kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo pasipo uoga. Kile ninachokihubiri ndicho ambacho nastahili kukitenda. Kile ninachokitenda ndicho ambacho natakiwa kukihubiri. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, asili au chimbuko la rozari limeanza taratibu taratibu. Rozari haijashuka kutoka mbinguni, rasha, bali ni mang'amuzi ambayo yamejikita katika historia ya kanisa, hasa tukizingatia agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambapo anasema, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Roho ilavi lakini mwili ni dhaifu. Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 41. Na ni agizo pia la mitume. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya 17 anasema, ombeni bila kukoma. Wakristo wa mwanzo kwa kuzingatia agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na la mitume walidumu katika sala, wakisali kwa ushirika, kwa umoja. Mtindo uliotumika na Wakristo wa mwanzo katika kusali haukutofautiana sana na taratibu au ule mtindo uliotumika katika sala za Kiyahudi, yaani mtindo wa kusali Zaburi. Kanisa, yaani Wakleli au mahususi wa monaki katika karne ya 3 hadi karne ya 4 waliweza kusali na kuishi mashauri ya Injili ipasavyo. Waliweza kusali sala ya kanisa kwa mtindo ufuatao: sala ya asubuhi ikijumuisha misa na Zaburi 50 za mwanzo. Sala za mchana ikijumuisha mlo pamoja na Zaburi 50 nyingine. Sala za jioni jumuisha mlo wa usiku na Zaburi 50 za mwisho. Hivyo kutokana na mtindo tukapata sala ya kanisa. Watu wa kawaida, yani walei, nao walitamani kusali Zaburi, lakini hawakuweza kwa sababu hawakujua kusoma wala kuandika, na pia muda wa kufundisha ulikuwa mchache sana. Pia walitingwa na majukumu ya kifamilia. Wao badala ya kusali Zaburi waliambiwa wasali sala ya Baba Yetu, ambapo sala Baba Yetu moja ilikuwa sawasawa na Zaburi moja. Hivyo wamonaki wao walisali Zaburi 150 na walei walisali Baba Yetu 150. Ili kuweza kukumbuka kujua idadi kama wamefikisha idadi 150, walitumia mbegu za matunda, kokoto na mawe. Lakini kwa sababu mawe, kokoto zilikuwa nzito, Baadaye walisokota kamba na kutengeneza mafungo 150 ambayo sawasawa na Zaburi 150. Katika kukua kwa kanisa, baadaye wanatheolojia waliona ni vema kuweza kutafakari maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo badala ya Zaburi, kwa sababu Zaburi pia zilihusu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo badala ya kusali Zaburi wakaanza kutafakari maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Injili. Hivyo tukapata mafungo matatu ya Rozari Takatifu ambayo yanazungumzia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mafungo hayo yalikuwa na mafumbo matano ya Rozari kama ifuatavyo: matendo ya furaha, matendo ya uchungu na matendo ya utukufu. Lakini baadaye mwaka 2001 Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili aliweza kuongeza mafumbo ya mwanga, hivyo na jumla kuwa mafumbo manne. Kadiri jinsi ibada hii ilivyozidi kuenea taratibu, inasemekana kuwa katika karne ya 11 Mtakatifu Peter Damiani alishauri kwamba badala ya kusali Baba Yetu 150 zisaliwe Salamu Maria 150. Kisha baadaye Henry wa Kalkal alipendekeza na kuongeza kwamba kisha Henry wa Kalkal alizigawa Salamu Maria 150 katika mafungu 15 yenye Salamu Maria 10 na akaongeza sala Baba Yetu kila baada ya Salamu Maria 10. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Kipalapala Seminary Online TV, Rozari Takatifu wakati wa Mtakatifu Dominiko ambaye aliishi mwaka 1170 hadi 1221. Mwaka 1208 kutokea wazushi walioitwa Albigensia. Wazushi ni watu ambao wanafundisha mafundisho potofu ya kanisa. Wazushi hao walikuwa walienea hasa katika nchi ya Ufaransa na walifundisha kwamba walikataa umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, walikataa sakramenti zote za kanisa na pia walikataa mamlaka ya kanisa. Pia waliamini kwamba kuna miungu wawili, Mungu mwema aliyeumba roho na Mungu mwovu aliyeumba mwili na vitu vyote vya ulimwengu. Wazushi hawa waliweza kuwabadilisha Wakristo wengi na kupata wafuasi wengi. Mtakatifu Dominiko baada ya kupata mang'amuzi na kuwa anaweza akalitetea kanisa, aliweza kupambana na wazushi hawa, lakini alishindwa kwa sababu alitegemea hekima na akili za kiulimwengu, hivyo alishindwa. Lakini aliamua kujitenga, akakimbilia msituni katika misitu ya kusini ya Ufaransa ili aweze tafakari, kusali, kupata njia namna gani ataweza kupambana na wazushi hao. Akiwa katika tafakari, mnamo mwaka 1214 aliweza kutokea na Mama Bikira Maria ambaye alimwambia kwamba ili aweze kupambana na wazushi hao ni lazima aweze kusali rozari na kuwafundisha wengine. Mara baada ya kutoka katika tafakuri yake ya sala. Aliweza kukusanya watu na kuwafundisha, na hatimaye wazushi hao wakashindwa, ambapo wengi wao waliweza kuongoka, waliweza kurudia imani waliokuwa nayo mwanzoni na kukiri mafundisho sahihi ya kanisa.